Mambo vipi, mambo vipi wadau, once again manze, it's your boy Marcus up in place manze, na kama kaa kama dawa. If you are new here, make sure you subscribe, na kama wewe ni mwenyeji, like the video and don't forget to leave a comment. Now, mimi sijui Kokoto unaniuliza nini by the way. Kila saa unaona mimi ni adui. Hebu nikuambie na hii ikufikie, ndaweka kwa mtandao ikufikie. Leave me alone. Mimi sio mimi nilikwambia ulete Nyamende. So kila saa ukiona tu nikiongea unaleta vurugu. Kila saa nikiongea unakuja na vurugu. So kindly leave me alone. Now the other thing, mambo imechemka. Nikisema mambo imechemka na kuambia mama ya huyu mdema amekuja na pang'ang'a. Nikisema pang'ang'a amekuja, yani amekuja ambiriki. Huyu madamu amekuja ameleta vurugu, anataka kutuvuruga si wote hapo hivyo. Anajua ni masaa tu ati Kokoto ametoka kunivuruga pia mimi. Eh, huyu jamaa pia anajitambua. Yaani haogopi naweza muwai. Haogopi naweza muwai. Lakini ananidharau but haina noma, iko tu sawa. Najua pia on the other side mwanaume kamili si kupigana au ni aje? Mwanaume kamili ni kutumia akili kujua hiki kinaweza kuletea shida, we avoid. Sasa kule nyumbani tumefika, boys amekuwa kichwa ngumu. Na boys kuwa kichwa ngumu, yeye anasema ati haizi ambirika kitu yote akiwa pale. Na unajua tumeingia tukapata dada ya ule jamaa mwingine tena. Kumbe Nyamende si dada peke yake tena, kuna dada mwingine kichwa ngumu. So hii ni familia ya vichwa ngumu, vichwa ngumu. Sasa kufika hapo imekuja ile design ya yani hao wadau sahi wanashindwa ati mnashikaje ndugu yangu? Wanashikaje ndugu yangu nyinyi? Na ni mtoto mdogo mpaka ako na panga hapo nje. Sijui kama alikuwa amejiami anajua mbogi inakuja anataka kuivamia ama vipi. Juu ako pale anasema naye siambiriki saa hii. Hata kuende aje. So saa hii ameamua amedeclare hata kama nyinyi masanse Mr. Mbui. Liwalo na liwe nitapigana nalo. Na alafu huyu boys anamwambia siuende ufungulie dogi yao sasa usosiwe. Aje. Aje kwani huyu mtu hawa watu ni vichwa ngumu aje. Yaani familia ya vichwa ngumu tu. Lakini at least kuna hopes. Naona wameshafika inadi. Eh, mimi sitaki kujua hata venye madhe huyo mama amekuja na ngori. Wewe unasikia amekuja kama bouncer. Saa hizo nikaa amekunja dondi. Na anataka kupigana si ati nini. Unasikia badala hata kuja salimia wageni, anakuja na ile njia ya ni nini mnafanyia mtoto wangu, mtu wangu bana, kimeumana. Hii dunia si watu wanakuanga, as in, hii dunia si watu wanakuanga tofauti. Watu si venye tunadhani, au sio? Sijui maoni yenu ni gani, lakini sijui maoni yenu ni gani, lakini mambo ni tofauti kwa ground, I say. Mambo ni ground, ni tofauti kwa ground. But haina noma, wacha tuone venye kutakuwa, but naomba Mungu the DCI wamrudishe pia Kokoto ndani bado. Kokoto bado akuwe ako ndani, asiachiliwe as soon as possible mpaka mambo ijulikane, kwa sababu unajua wizi ni mingi, wizi imezidi, na suspect wa kwanza ni Kokoto, so inafaa baki ndani until further notice. Na tutaki jua sasa. Sahii mtu akileta pang'ang'a ndio hiyo, yeye anaingia kwa kesi anajipata ako ndani. Juu the more wanabembelezwa, the more anakuwa wezi wabaya. Na hao ni wasio wanatesa kwa kijiji, so lazima weko ndani wote. So guys, thank you so much, na nimewakumbusha msubscribe manzee, more to come. At least nawapitia na updates kidogo kidogo hapa. Nyamende akipatikana tu nawajulisha wa mtu wangu bwana, msijali. Nyamende akijulikana tu ni nyinyi mnajua wa kwanza. Alafu ukose kusubscribe, ukose useme sikuambia. Noma sana.